Mlango wa 9 kuhusiana na swala za watu wenye udhuru, wenye nyudhuru, watu wenye nyudhuru. Humul mardha wal musafirun, hao ni wagonjwa na wale wenye kusafiri. Wal khaifuna, na wale wenye hofu. Alladhina la yatamakkanun, ambao haiwezekani kwao, min adai sala, au wao hawawezi kutekeleza swala, ala sifati allati yuaddiha, katika sifa au kwa sifa ambayo anaweza kuitekeleza swala hiyo, ghairul ma'dhur, asiyekuwa na udhuru, ghairul ma'dhur, asiyekuwa na udhuru. Yani hawa watu wenye nyudhuru ni wale ambao ni wagonjwa au wasafiri au wana hofu kiasi ambacho hawana uwezo wa kuzisali au wa kuswali swala kama ambavyo wanavyoweza kuswali watu wengine ambao hawana udhuru huo. Anasema faqad khaffafa ash-shari'u anhum, hakika sheria imewafanyia wepesi, imewakhafifishia sheria. Fayusalluna hasaba istita'atihim, wakasali kulingana na uwezo wao. Qala Allahu ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wama ja'ala Allahu alaykum fi ddini min haraj, na Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyieni uzito wowote katika dini. Yani hakuna uzito wowote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyieni katika dini hii, kwa maana ya kwamba dini hii ni nyepesi. Kila inapotokea kuwa kuna shida, dini inafanya nini? Imeweka mlango wa kutokea. Mpaka mtu kula mzoga, katika vitu ambavyo Muislamu bora afanye shirki kuliko kufanya hilo ni kula nyamafu. Yani bora amshirikishe Allah kuliko kula mzoga na nguruwe. Lakini pamoja na mzoga huo ambao Muislamu anavyoutizama kuwa ni mkubwa sana, na fila ni mkubwa, lakini huwezi kulinganisha na shirki, ni mkubwa sana, lakini sheria imempa fursa ale pale atakapokuwa amebanana, hana namna. Sasa kama huko imefika kiasi hicho, haya mengine ni rahisi. Sasa pia anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi kwa jambo ambalo haina uwezo nalo, isipokuwa wus'aha, illa wus'aha, isipokuwa kulingana na nafasi yake na uwezo wake. Kwa maana hili ana uwezo wa kulifanya kwa kiasi hiki na hili ana uwezo wa kulifanya kiasi hiki, basi anayo haki, amepewa fursa ya kufanya kadri ya uwezo wake. Waqala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha uwezo wenu. Fakullama wujidatil mashaqqa wujidat taysir, kila panapopatikana uzito na tabu unapatikana wepesi. Al-amru idha daqa ittasaa wa idha tasaa daqa. Qaida fiqhiyya usulia wanasema jambo linapo, al-amru idha daqa ittasaa, jambo linapobana hali kabana kwamba siwezi kufanya hivi, ittasaa hutanuka, kwa maana inapatikana fursa ya kukupa wasaa. Wa idha tasaa daqa, na inapofika mahala sasa limeshatanuka, hakuna tena uzito, linarudi kuwa kama ambavyo lilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kila unapopatikana wepesi, ugumu, basi wepesi unapatikana. Anasherehesha watu wenye nyudhuru baada ya kuwataja kwa jumla, humul mardha wal musafiruna wal khaifuna, akaanza kusherehesha mmoja baada ya mwingine. Anasema kaifiyatu salati almarid, namna ya swala ya mtu ambaye ni mgonjwa. Anasema wal marid huwa alladhi itallat sihhatu badanihi sawa'an kana dhalika kulliyan au juz'iyan. Wal marid, na mgonjwa, Huwa alladhi, ni yule ambaye i'tallat sihhatu badanihi, imekuwa na dosari afya ya mwili wake. Sawaan kana dhalika kulliyan, sawa sawa dosari hiyo iwe ni ya mwili mzima au juziyan, au sehemu katika mwili. Inaweza ikawa mwili mzima, mfano mtu kaparalyze mwili mzima kabakiwa na akili tu, au kaathirika sehemu katika mwili, huyo ndio mgonjwa. Sasa na huyu naye kwa kuwa wajibu wake au jukumu lake la msingi la kuwepo duniani ni ibada, basi lazima afanye ibada. Na Uislamu haukumpa mtu fursa ya kuacha swala, hata anaumwa kiasi gani, isipokuwa tu akili. Kama akili ndio itakuwa, kama akili na yenyewe ikifika mahali ikawa na shida, hapo ndio anavuliwa majukumu yote. Lakini huku kote, mfano kuanzia shingoni hapa, la qadar Allah, kuanzia shingoni kote mpaka miguuni ya kufanya kazi, lakini akili ipo, lazima aswali, lazima atekeleze majukumu ya msingi kadri ya uwezo wake. Ndatekelezaje wakati huko hapana kazi? Ndio mastata'tum, kadri ya uwezo. Anasema wayalzamu almarid an yusalli almaktuba qa'iman, na itamlazimu mgonjwa kuswali swala ya faradhi akiwa amesimama, ala ayi sifatin kana, kwa sifa yoyote atakayokuwa, kwa sifa yoyote atakayokuwa anatakiwa aswali amesimama. Walau ala hayati raki'i, japokuwa atakuwa katika haia ya mtu mwenye kurukuu, kasimama lakini kama vile amerukuu. Mfano kuna fika mahala utu uzima au maumbile au kilema, najikuta mtu kusimama kwake ni hivi, hawezi kunyooka, kasimama hivi. Huu tutamhesabu kuwa hapa kasimama, japo ipo katika hali kama ya rukuu, lakini kasimama. Hapa nasema liman bidhahrihi maradhun, kwa yule ambaye katika mgongo wake kuna maradhi, kwa maana hawezi kusimama kanyooka, kasimama kama vile anarukuu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya mgongo wake kuwa na maradhi. La yastatiu an yamudda dhahra, hawezi kunyoosha mgongo wake, kwa analazimika kuswali kusimama akiwa katika hali hiyo. Au mustanidan ila jidari, au akiwa ameegemea kwenye ukuta ndio kasimama hivyo, au amudi, au kwenye nguzo, au ala asa, au juu ya fimbo, kasimamia fimbo, kaitegemea fimbo hivi, huyo tunahesabu kuwa amesimama. Na sasa tofauti ni kwamba tu kasimama namna gani, lakini vile alivyo yeye alivyosimama ndivyo anavyoweza kusimama, hana uwezo wa kusimama zaidi ya hivyo alivyosimama. Huyo anahesabika kasimama. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nitakapokuamrisheni nini jambo lolote lile, basi liendeeni jambo hilo kadri ya uwezo wenu. Nitakapokuamrisheni jambo, liendeeni jambo hilo kadri ya uwezo wenu. Fa in lam yastati', kama hakuweza kusimama kwa namna hizo zote ambazo tulizozieleza hapo juu, faqaidan, basi ataswali akiwa amekaa. Fa in lam yastati', na kama atakuwa hakuweza kuswali akiwa amekaa, fa ala jambihi, basi alalie au aegemee upande wake wa kulia au kwa ubavu wake, kwa maana atasali kiubavu ubavu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Imran ibn Husayn, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimueleza Imran ibn Husayn radhiyallahu anhum, salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati', na kama hukuweza, faqa'idan, swali umekaa. Fa in lam tastati', na kama hukuweza, Faala jambi, basi lalia au ubavu. Hizi zote hizi zimekuja sharti. Asili sali umesimama. Sharti la kusali umekaa, ushindwe kusimama. Sharti la kulala ubavu ubavu ubavu, ushindwe kukaa. Hapo ndipo fursa na ruksa hiyo itapatikana. Fa in ajaza an dhalika kullihi, ikiwa atashindwa kufanya yote hayo, salla ala hasabi halihi, ataswali kwa kulingana na hali yake jinsi ambavyo ilivyo. Ikishindikana yote hiyo, atasali kwa kuangalia hali yake namna ilivyo, vyovyote vile, kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wenu. Na hapa hakutaja kuweza kwenye nini, ndio maana hapa akasema ikiwa yote hayo hawezi, aswali kulingana na hali yake, na hilo ndio naungwa mkono na aya mastata'tum. Hakutaja hali gani. Kwenye hadithi ametaja kusimama, kukaa, kulalia ubavu, sawa. Lakini hii ya nani, hii ya kwenye aya haikufunga. Anasema wala tasqutu salatu anil marid maadama aqluhu thabita. Ni kwa naumwa sana maana naumwa ndio maana sisali. Akili ipo. Anasema wala tasqutu sala, wala swala haidondoki anil maridhi, kwa mgonjwa. Kudondoka maana yake haiporomoki au haondolewi dhima ya swala mgonjwa, maadama aqluhu thabitan, muda wa kuwa akili yake ipo thabit, kwa maana ni nzima. Hata lau sallaha bil ima, hata kama atasali kwa kuashiria, amesali kwa kuashiria. Anasema liqudratihi ala dhalika ma'a niyya, kwa uwezo wake wa kuswali hali ya kuwa ameashiria, lakini liende sambamba na nia. Amekaa tu hivyo hivyo, amekaa mathalan anaashiria au hajaka, yani vyovyote atakavyokuwa, lakini anaashiria hapa nipo rukuu, hapa nipo tahiyatu, sijui hapa nipo kitu gani. Haendi kivitendo, lakini kuna ishara tu ambayo inaonyesha kwamba hapa nafanya hiki na iende sambamba na nia. Asema wayumiul maridul musalli jalisan fi ruku'i was-sujudi bi ra'sihi imaan. Wayumiul marid, na ashirie mgonjwa, almusalli, mwenye kuswali, jalisan, hali ya kuwa amekaa, aashirie fi ruku'i, katika rukuu na sujud, birasi, kwa kichwa chake, imaan, kuashiria. Kwa maana ya kwamba akiwa amekaa kwenye rukuu anaashiria, kwenye sujudi pia anaashiria. Kwa anajua nia hapa naenda sehemu gani, hii inaenda rukuu, hii inaenda nini, inaenda sujudi. Lakini anasema wayaj'alu sujuda akhfadha min ar-rukuu, na aifanye na ataifanya sijida au ataifanya sujud iwe imeinama zaidi kuliko rukuu, sababu katika anapokuwa mzima au anaposali simama, sujud huwa inakuwa chini zaidi kuliko rukuu. Kwa na hata atakaposali amekaa kwenye rukuu aashirie kidogo, lakini kwenye sujud aashirie sana, kuonyesha kama ilivyokuwa kwenye asili. Kwenye rukuu akiwa amesimama anaashiria, anainama kidogo, lakini kwenye sijida anaenda anainama sana. Anasema fa idha ajaza anil imai birasihi, ikiwa au atakaposhindwa kuashiria kwa kichwa chake, au maabiainihi, ataashiria kwa kutumia macho yake. Hakuna pa kuchomokea, hata kichwa kugeuka imeshindikana, macho anasoma, anajua hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, vyote hiyo ili asiweze kupata udhuru au asiweze kupata mahala pa kukimbilia na kukwepa kufanya ibada hii Ya swala. Aina ya pili ya watu ambao wananyudhuru, ambaye anasema salatul musafir ni swala ya msafiri. Ala awalan, kwanza kabisa kasru salati ruba, subhanallah, salatul musafir, swala ya msafiri. Watashtamilu ala, na swala hii au kipengele hiki kinajumuisha awalan, kwanza kabisa kasru salati rubaiya, kwamba ni kupunguza swala zenye rakaa nne. Ba inatoka kwenye alifu ambayo kaifiyatu salati almarid, ba salatul musafir. Wakati katika babu tasi mlango pale unwani yake salatu ahli al-adhar, kuna mgonjwa ambaye ndio alifu, kuna msafiri ambaye ndio ba. Sasa hii swala ya msafiri imekusanya vitu kadhaa. Kwanza kabisa kasru salati rubaiya, kupunguza swala zenye rakaa nne au swala yenye rakaa nne. Wa fi masail, na hapo kuna masaili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fi hukmi alqasri, katika hukumu ya kupunguza. Anasema la khilafa baina ahli alilmi, hakuna khilaf baina ya wanachuoni fi mashru'iyyati qasri salati rubaiya, katika kukusanya, katika usheria wa kupunguza swala yenye rakaa nne lilmusafiri, kwa msafiri. Hilo halina khilafu, wanachuoni wote wamekubaliana. Lakini mmekubaliana vipi? Mnasema kuna khilafu, dalili ziko wapi? Anasema dalilu dhalika, dalili ya hilo tulilolisema hilo, alquranu wasunna walijma', ni Qur'ani na sunna na ijma'. Hizo ndio dalili, anaziita wenyewe masadiru tashri', kwamba ndio vyanzo vya kuchukua sheria za Kiislamu. Na hii salatul musafir inajumuisha awalan kasru salati rubaiya, kupunguza swala yenye raka nne kuileta katika raka mbili. Wa fihi masail, na katika hilo kuna masail. Almas'alatu alula fi hukmi alqasr, mas'ala ya kwanza haya inahusu hukumu ya kupunguza. Anasema la khilafa baina ahli alilmi fi mashru'iyyati qasri salah, hakuna khilaf baina ya wanachuoni kuhusu sheria wa kupunguza swala yenye raka nne lilmusafir, kwa yule mwenye kusafiri. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hilo alquran wa sunna wal ijma, ambao ni Qurani na sunna na ijma. Hizi zote ni dalili ambazo zinathibitisha swala ya nini, swala ya musafiri, kwa maana kupunguza swala. Qurani ni dalili, sunna ni dalili, ijma pia ni dalili, ambazo kama tulivyogusa wanaziita almasadir, anasema masadiru tashri', masadir tashri', vyanzo vya kuweka, vyanzo vya kuchukua sheria. Amma alquran fa qawluhu ta'ala wa idha darabtum fil ard, na mtakaposafiri katika ardhi au mtakapokuwa mmesafiri. Ad-darbu fil ard maana as-safar, kwa maana ikija darbu afu fi hasa fil ardhi, manake inakuja kwa maana ya safari, sio kupiga ardhi hivi. Na maasema falaisa alaikum junahun, si vibaya kwenu nyinyi, hakuna ubaya kwenu nyinyi, antaksuru minas sala, kupunguza swala kwenye upande wa zile rakaa, kupunguza sehemu katika rakaa za swala, sio kupunguza swala tano kuwa nne au kuwa tatu. Hapana, ni kupunguza zile rakaa za zile swala.
Anasema hapa akaweka sharti, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtahofia kuwa watakufitinisheni wale ambao waliokufuru, kwa maana ikiwa mtahofia kuwa maadui watakuvamieni wakati mtakapokuwa mkiswali swala kwa rakaa zote nne, kwa zile zenye rakaa nne ambazo zinatakiwa kupunguzwa. Hapa ikakaa kama vile sharti, na kwa dhahiri yake ilionekana kwamba kama watu hawapo katika hofu, hawapo katika kuhofia fitna, hawatakiwi kupunguza swala, kwa maana hawatakiwi kupunguza rakaa katika swala. Wameweka sharti hapa, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtahofia kwamba watakufitinisheni, watakuadhibuni, watakushambulieni wale waliokufuru, ikiwa mtaswali zile swala zenye rakaa nne mkaswali kama nne, ikiwa mtahofia hivyo, falaisa alaikum junahun an taksuru minas sala, si vibaya kwenu nyinyi kupunguza idadi ya rakaa katika swala. Dhahiri yake ipo hivyo. Na lakini kwa tafsiri sasa ya tafsiri za nje, kwa maana nje ya Qur'ani, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye ndiye mfasiri wa pili baada ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kutafsiri maneno yake, mfasiri wa pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana inapotokea mtu analeta tafsiri yake, itabidi tumuulize tafsiri hiyo umeipataje? Sio tafsiri ya tarjama neno kwa neno, maana na makusudio ya tafsiri hii ya aya hii ni nini? Ndio maana wale watu Sheikh alikuwa aligusa watu wa bid'a wanastadili na aya au nusus, lakini ukiwauliza hii dalili mnayoitumia kwa ufahamu mlioelewa nyinyi au ufahamu kwamba hii inakusudiwa hili, mnayo kutoka wapi? Je, ni kutoka kwa Allah au kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallama au kutoka kwa sahaba, au mmeyapata tu min tilqai anfusihim, kutoka katika akili zenu tu nyinyi wenyewe? Sasa ili tupate tafsiri sahihi, kama ibara au aya inahitaji tafsiri kama hii. Hii hapa dhahiri yake haruhusiwi mtu kupunguza swala sawa sawa awe safarini au hayupo safarini, kwa sharti, yani ikiwa hakuna hofu yoyote anayoihofia. Sisi hapa tunapunguza, tumepunguza, sio? Rakaa nne tumesali, kuna hofu yoyote tunaogopa hapa? Hakuna. Lakini kwa nini tunapunguza? Kwa sababu mfasiri mkuu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alitafsiri hivyo aya hii, na ndio Umar radhiallahu anhu alivyoulizwa, aliwasalisha tabi'un swala zenye rakaa nne akapunguza. Akamwambia, vipi unapunguza Umar radhiallahu anhu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas sala in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Tuna hofu gani tunapunguza? Akaambia, na mimi nishangaa hivyo hivyo kama mnavyonishangaa mimi, na mimi nilimshangaa hivyo hivyo kwamba kuna hofu gani hapa tupunguze. Nilishangaa hivyo hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, na ameleta ibara hapa, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatah, kwamba hiyo ni sadaka Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni, ikubalini sadaka yake. Tukapata tafsiri, kumbe si sharti tuwe na hofu ndio tuweze kupunguza idadi ya rakaa katika swala zinazoweza kupunguzwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameitafsiri hiyo. Kwa hiyo anasema wal qasru jaizun fi safari fi hali al-khawfi wa ghairihi, kupunguza ni jaiz katika safari wakati wa hofu na wakati usiokuwa hofu. Wakati wa hofu dhahiri ya aya inaonekana, Na usiokuwa hofu ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitafsiri hadithi aya hii kwa maneno sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqata. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma su'ila anil qasr wa qad amina an-nas, aliulizwa na hakika aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kupunguza hali ya kuwa watu wako kwenye amani. Tunapunguza vipi wakati watu wako kwenye amani? Na tayari hapa aya hii inaonyesha watu wakiwa hawana amani ndio wanatakiwa wapunguze. Akasema sadaqatun ni sadaka hiyo, tilka sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hiyo ni sadaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Sasa mnakataa sadaka ya Allah, faqbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo dalili. Walianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa khulafaahu dawamu alayhi, pia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na khalifa wake walidumu katika nini? Katika kupunguza swala. Dalili anasema fa an ibn Umara radiyallahu anhuma qal inni sahibtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema kuwa hakika mimi niliambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Falam yazid ala rak'atayn, hakuzidisha raka mbili. Falam yazid ala rak'atayn, hakuzidisha raka mbili. Hatta qabadahu Allahu, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Kwa maana alidumu na kupunguza swala mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Si huyo tu, wasahibtu Aba Bakrin, na nikaambatana na Abi Bakari Siddiq radhiallahu anhu katika safari. Falam yazid ala rak'ataini, hakuzidisha zaidi ya raka mbili. Hatta qabadahu Allah, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Thumma dhakara Umara wa Uthman radhiallahu anhum, kisha akamtaja na nani? Akamtaja Umar na akamtaja Uthman. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Wote wanne watatu hao ambao kaambatana nao nani? Ibn Umar. Mbona Ali yupo radhiallahu anhu, na yeye yupo katika nususu zingine huko. Anasema warawa Ahmad an Ibn Umar marfu'an, na akaipokea akapokea Ahmad ibn, akasema ameipokea Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kutoka kwa Ibn Umar marfu'an. Tulisema marfu ni nini Waislamu? Inafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafika mpaka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hapa huyu Ahmad ibn Hanbal alimuona mtume huyu? Hakumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yani alimuona Abdullah ibn Umar, hakumuona. Lakini hapa ameleta marufua kuonyesha pamoja na kuwa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah hakumuona mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakumuona Ibn Umar, lakini marfu inaondoa ule waham kwamba inawezekana hapa hii hadithi nini ni maqtu', kwa maana hapa katikati pana shida. Lakini ili marfu maana yake ni kwamba ameleta tu hivi, lakini ilimfikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kufanywa na kutekelezwa zile ruhusa zake anazozitoa. Kama yakrahu, kama anavyochukia, an yu'ta maasiyatuhu, kufanywa maasia yake, kwa maana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyochukia kufanya jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii yote ni dalili na zingine nyingi zinazoonyesha kuwa kupunguza swala, kwa maana kupunguza rakaa, kumethibiti kwa mujibu wa dalili ya Qur'ani na Sunna.
Wa amma al-ijma', hii ijma'u hii yani haina lake ikiwa kama Qur'ani na Sunna zimetangulia. Nasema haina lake kwa maana haiwezi kaenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Ndio maana hata taratibu za ijmaa lazima ipate sehemu ya kuiunga mkono kwamba wamekubaliana wanachuoni. Msingi wa kukubaliana kwao ni upi? Lazima tutafute msingi wa kukubaliana kwa wanazuoni. Kwa hiyo wanapokubaliana wanazuoni lazima unakuwepo msingi, sababu hawa ni watu. Ndio maana baadhi wanawakataa subhana, lakini ni shadh. Ibn Hazmi anasema masadiru tashrii ni mbili tu, hizo zote rai za watu hizo, Qur'ani na Sunna basi, lakini kauli ambayo ni shadhu haizingatiwi. Kwa hiyo wa amma al-ijma' anasema falqasru min al-umuri al-ma'luma min ad-dini bidharura. Anasema kupunguza ni katika mambo ambayo yanafahamika katika dini kwa udharura wake, kwa maana halihitaji elimu kubwa sana. Kwa nini? Qur'ani imeshasema wazi, Sunna zimeshasema wazi. Pia anasema qad ajma'tu alayhi al-umma, umma umekubaliana katika hilo. Wa ala hadha, na kwa msingi huu basi, baada ya dalili hizo za Qur'ani na Sunna na ijma', falmuhafadhatu ala hadhihi sunna, basi kudumu na sunna hii au kuhifadhi sunna hii na kudumu nayo, wal akhdhu bihadhihi rukhsa, na kuchukua kuifanyia kazi rukhsa hii, aula wa afdal min tarkiha, ni bora, yani ni bora na bora zaidi, min tarkiha, kuliko kuiacha hii sunna. Maneno yote mawili aula wa afdal yana maana moja, isipokuwa imekuja kwa njia ya kutilia mkazo. Bal kariha ba'd ahli al-ilmi al-itimama fi safar, bali imeenda mbali zaidi. Baadhi ya ahlul ilmi wameona ni karaha kutimiza swala za kupunguza, kutimiza wakati mtu anapokuwa yupo safarini. Wadhalika, na kwa nini imekuwa ni karaha? Lishiddati mudawamati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ule ukali wa kudumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabi na maswahaba zake, ala hadhihi sunna, kwenye sunna hii. Kwa hiyo kutekeleza sunna hii, kwanza ibara hadithi au nususi zokuja kusisitiza sadaqatun tasaddaqa, Allah anakupa sadaka unaikataaje sasa? Lakini pia anapenda ruksa zake zinazofanywa kazi kama anavyochukia kufanywa kazi maasi. Wengine wakafika mahala akasema ni wajibu kupunguza, hakuna haja mtu akiwa safarini, hakuna ruksa ya kutimiza hapo, lazima apunguze. Na mjadala ukaibukia hapo, sio kuacha. Hata waliokuwa wanajadiliana wao waliosema ni lazima, wao wameiteremsha kwenye sunna, lakini hawakuteremsha kwamba jaiz inshita faf'al wa illa fala, kwamba ukitaka fanya ukisipofanya acha. Wameishusha katika sunna. Tumeelewana? Wameiteremsha kwenye sunna wale ambao wanaona kuwa sio wajibu, lakini kuna ambao waliona ni wajibu, lakini kauli kama alivyosema sunna. Anasema wa anna dhalika kana hadiyahu almustamiru daim, na kwamba huo ndio ulikuwa subhana wa anna dhalika kana hadiyahu almustamira daima, naam, na kwamba kutekeleza sunna hii ndio ulikuwa mwongozo wake wenye kuendelea na wenye kudumu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizo ni dalili au kipengele hicho kwa kinahusiana na hukumu ya kupunguza swala. Almasalatu thania fi tahdid as-salati allati yajuzu fiha al-qasr. Masala ya pili inazungumzia kuainisha Swala ambazo inajuzu kwenye swala hizo kupunguza, kwa maana si kila swala inakubalika kupunguza hizo rakaa. Akasema as-salatu allati yajuzu fiha al-qasr hiya as-salatu ar-ruba'iyya, kwamba swala ambayo inajuzu kupunguza katika swala hiyo hiya salatu rubaiya, ni swala yenye rakaa nne. Wa hiya salatu dhuhri wal asri wal isha, nao ni salati dhuhri, salatu al-asri na salatu al-isha. Wala tuksaru salatu subhi, wala haipunguzi swala ya subuhi, wala al-maghrib, wala swala ya maghrib ijma'an, kwa makubaliano ya wanachuoni wote. Na haya makubaliano yana misingi. Hakupunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatul maghribi wala salati subuhi. Anasema alifilihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashabihi min ba'dihi, na maswahaba zake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliqauli Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faradallahu salata ala lisani nabiyikum. Pia kwa mujibu wa kauli Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala swala kupitia ulimi wa nabii wenu, fi alhadar arba'a, katika kule kutokuwa safarini amefaradhisha rakaa nne, wa fi safari rakaataini, na katika safari rakaa mbili. Inna Allaha farada, inna Allaha anasema farada Allahu salata, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ala lisani nabiyikum, kupitia ulimi wa nabii wenu, kwa maana hadithi, fi alhadar, kwa yule ambaye hayupo safarini, arbaa, kusali raka nne, wa fi safari rakataini, na yule aliyopo safarini raka mbili. Anasema fadalla ala anna rubaiya hiya almaqsuda, hii ikaonyesha kwamba rakaa nne ndizo zenye kukusudiwa, kwa sababu pia katika hali ya kawaida safari huwa ni kitu cha kuzuka. Hali ya kawaida ni kuto kuwepo safari. Ndio maana mtu anaposafiri muda anaokaa kwenye safari ni mdogo kuliko muda ambao anaoishi nyumbani kwake au kabla hajasafiri. Kwa hiyo asili hapa ni rakaa nne. Sasa kwa kuwa asili ni rakaa nne, alafu katika safari rakaa mbili, kwa maana zinapunguzwa kutoka kwenye rakaa nne kuja mbili, sio kutoka katika rakaa tatu wala rakaa mbili kuja rakaa mbili, hapana. Anasema almasalatu thalitha fi haddi safar alladhi tuksaru fihi salatu wa naw. Anasema almasalatu thalitha, masala ya tatu, fi haddi safari allati tuksaru fihi salat, katika nini kiwango nasema ile yani umbali wa safari, hadu mpaka wa safari ambayo inapunguzwa ndani yake swala, wa nauuhu, na aina yake ya huo mpaka. Yani kwenye unwani hii anataka kuonyesha kwamba ni mazingira gani, umbali gani ambao mtu atatakiwa kupunguza swala, umbali gani. Anasema haddu safari alladhi tuksaru fihi salatu 16 farsakhan takriban. Anasema haddu safari, mpaka au kiwango cha safari ambacho tuksaru fihi sala, inapunguzwa swala katika kiwango hicho au mpaka huo, 16 farsakha ni farsakh 16 takriban, kwa maana hazitimii 16, zinakaribia 16. Farsakh wanasema ni aina fulani ya masafa. Kama leo tunasema kuna kilometa, kuna maili. Kwa hiyo miaka hiyo au kipindi hicho alikuwa anatumia neno farsakh, lakini hata maili pia alikuwa anatumia misamiati yote miwili. Anasema Wa hiya arba'atu burud, nazo ni burudi 4. Hizi pia ni aina za umbali kama tunavyosema leo maili na kilomita. Kwa hiyo hapa burudi 4 ni sawa sawa na farsakhi 16. Ina maana burudi moja itakuwa na farsakhi 4. 4 mara 4 si ndio 16? Kwa hiyo farsakhi 16, burudi zinakuwa 4 kwa vipimo hivyo. Anasema wabil amyali, na kwa kutumia maili 48 milan, ni maili 48, maili 48. Wa huwa ma yuqaribu 80 kilomitra, na hii inakaribiana hii maili 88, sababu sisi leo tuna maili na kilomita. Wale walikuwa na farsakh na burud, lakini pia maili walikuwa wanatumia zimekuja katika nasi, lakini sio sana kama hizi. Kwa hiyo anasema kwa maili ni maili 48 ambazo wa huwa ma yuqaribu 80, nazo ni zile zinazokaribia 80 kilomitra, zinazokaribia kilomita 80. Kilomita 80. Hivi kuna watu tunakusanya hapa, tulikotoa tunafikia kilomita 80 6. Kwa hiyo hatuna haki ya kupunguza kwa sura hiyo, na kama tunapunguza kwa sura hiyo swala zetu batili. Naam. Anasema wahiya yaumani kasidani, nayo ni masiku mawili yaliyokaa sawasawa, fi zamanin mu'tadilin, kwa zama ambazo ziko sawa, ni wakati ambao haujazidi huku wala kuzidi, siku mbili ambazo ziko sawa kabisa. Bisairi athqali, tena kwa mwendo wa vile vitu vizito, wa dabibil aqdam, lakini pia ule mtambao wa nini, wa nyayo. Hapa wanachuoni wana maneno mengi, na humo ndio nadhani hata sisi tumejifichia humo humo kwenye hayo maneno. Hizi ni kilomita nyingi, kilomita 80 ngapi? 80, kilomita 80, wengine 73, wengine ngapi? Mwanza pale kutoka mjini mpaka Magu ni kilomita 50. Ina maana na ni mbali, sema tu kwa sababu ya lami na nini, lakini pana umbali kilomita 50. Na maana pale hatujafaa kupunguza, tukapunguzie labda Lamadi huko. Lakini wanasema baada ya malumbano makubwa kwamba kinachoangaliwa pia ni wengine, hasa Ibn Hazm yeye akasema safari, kwamba kile unachokiita wewe ni safari ambacho urfu inakiita hiki ni safari, basi moja kwa moja inaingia humu. Na wanasema safari haikuja kuainishwa kisheria kwamba safari sheria ni nini, sababu kuna nini lughatan wa istilah au shara. Kilugha inajulikana, lakini kisheria sasa ili tuseme kwamba hii sasa ndio safari na mtu anastahili kupunguza swala na anastahili kula mchana, ili tujue kuwa hii ni safari, kisheria haipo. Naam, ili tujue kwamba hii ni safari kisheria, hatuna msamiati huu wa kisheria kuwa hii ni safari. Kama tulivyo na msamiati wa kisheria swala, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbira wa mukhtatamatun bitaslim. Lakini safari ni nini? Haipo. Na wanasema ikitafutwa, tukikosa katika hakikatu shari'i kwamba hili jambo kisheria ni nini, tunarudi katika lugha. Kwenye lugha tukilikosa, tunarudi katika urfu, kwamba Mila na desturi, hili neno wanalitizama vipi? Sasa hapa kuitafuta sheria nani, neno safari kisheria halipo. Ukija katika lugha linawezekana likawepo, lakini zaidi wanaenda kwenye urfu, na anasema al-urfu al-ada muhakkama au muhakkima, kwamba tunaweza tukachukua hoja kwenye urfu lakini kwa masharti yake. Sasa kwa msingi huo ndio maana hata wanachuoni wametofautiana tofauti kubwa katika ni masafa gani ambayo mtu anatakiwa apunguze. Wallahu aalam. Wengine wakasema kuvuka yale majumba ya mjini, yani ya mjini kwako, yani pao unakotoka, kwamba haya nimeshayavuka majumba ambayo ndio ya mjini kwangu nakuondoka kunaelekea huko nakuelekea. Nadhani ndio wengi pia tumesimamia hapo. Lakini pia kwa upande wa pili kwamba hii ni safari, umeondoka nyumbani unaga naenda safari. Zamani kwa ndugu zangu wale wa Mwanza tuliomo humu, ukitoka pale mjini kwenda Usagara ilikuwa ni safari, pale kwenye mzani pale round about. Hiyo ilikuwa ni safari kweli kweli, unaweza ukaenda hata mara moja kwa kutwa, kwa siku nzima, kwa subiri gari la kesho. Lakini leo ile imo ndani, yani ni madakika tu kadhaa umeshafika nani Usagara. Sijui ndio imeshatoka, yani imeshatoka, haimo tena kwenye safari ile. Kwamba natoka mjini naenda Usagara nasafiri, huwezi kusema nasafiri bwana, nasafiri kwenda wapi? Usagara. Lakini ukisema nasafiri kutoka mahala fulani, kwa watu wanasema kweli ukasafiri. Hiyo ndio safari ambayo unatakiwa upunguze. Wallahu aalam, tuchukueni hiyo au na hizo zingine, lakini almuhimu masala yana khilafu. Kwa hili tusiwe katika ile hivi kweli hizi kupunguza kwetu swala huku kuko sawa au vipi? Kuna mahala ambapo kwa sababu sio mujma alayhi. Hata hizi zilizotajwa hapa pia bado inategemea ni mahala fulani, yani bado hazina mazingira ya kujitegemea zenyewe. Lakini pia kuna zingine ambazo zinaenda kinyume na hizi. Ndio maana mjadala wa wanachuoni hapo ukawa ni mkubwa kama ambavyo tulivyogusia, japo mahala pake tunaweza tukamaliza kipindi kizima kwa kuzungumzia huyu katoa hii, katoa dalili hii, kajenga hoja hii, huyu kapangua ile, yule kaileta hii. Sasa hiyo kidogo inatupa shida, na tunachokilenga sisi kama alivyosema alfiqhul muyassar, sio mutawwal, sijui mughallaz, sijui nini muassar. Mambo ya taasiri wanakwambia hata katika nani, kama unataka zaidi rejea ila almutawalati kule. Naam, wanasema wasamma nabii sallallahu alaihi wasallam yauman wa laila safara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita usiku na mchana akauita safari, yani mchana na usiku akauita safari. Kuna dalili ambazo zimethibiti ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuwa si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho kusafiri peke yake mwendo wa siku moja au wa mchana mmoja na usiku mmoja. Wa kana Ibn Abbas wa Ibn Umar yakhsurani wa yuftirani fi arba'ati burud, na alikuwa Ibn Abbas na Ibn Umar wakipunguza swala na wakifungua kwa maana swaumu katika arbaati burudi, katika burudi nne. Wa hiya 16 farsakha, nazo ni farsakh 16. Wa amma naw'uhu, amma aina tulisema pale wa naw'uhu, aina ya hadi, hapana, wa nau safar. Aliposema haddu safari alladhi tukhsaru fihi salatu wa naw'uhu, ay wa naw'u safar, Safari gani ambayo mtu anatakiwa kupunguza? Anasema wa amma naw'uhu fa huwa safaru almubah. Na ama safari, aina ya safari ambayo mtu ana haki ya kupunguza ni ile safari ambayo ni ya halali, kasafari litijara wanuzha wasafaru alwajib kasafari lilhaji waljihad na kuendelea. Anasema ni safari ambayo ni ya halali iliyohalalishwa, kasafari litijara, kama kusafiri kwa ajili ya biashara. Fanya biashara nasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanuzha pia na kwa ajili ya hii kama utalii, kurefresh, labda ameenda sehemu kupunga hewa kidogo na vitu kama hivyo, ndio nuzha. Pia wasafaru alwajib, na safari ya wajib, kasafari lilhaji waljihad, kama safari ya hija na safari ya jihadi. Hizi ni safari za wajib, lakini jihadi ya kisheria. Kama ni jihadi hizo zisizokuwa za kisheria, hizo sio safari za halali. Kwa mujibu wa maelezo haya, hutakii kupunguza swala. Anasema wasafaru almasnunu almustahabu, na safari za sunna, almasnunu almustahabu, hizi zina maana moja, japo wenyewe kuna sehemu wanazitofautisha huko ndani ndani. Kasafari liziara, kama safari ya ziara. Wasafar lilmar'ati thaniya fil hajj, lilmar'ati thaniya, subhanallah. Wasafaru lilmar'ati thaniya. Sasa kudhani tena mke wa pili na yeye ni safari ya kisunna kumfuata. Lilmar'ati thaniya. Naam, wasafa, na safari ya mara ya pili fil haji, katika hija, sababu hija ya pili ni sunna. Wa ala hadha, na kwa msingi huu, fasafaru almuharramu, safari ambayo imeharamishwa, la yajuzu fihi alqasr, haijuzu kupunguza katika safari hiyo. Ala rai kathiri min alulama, kwa mujibu wa rai ya wengi katika wanachuoni. Kuna kiashiria hapo kwamba safari, kuna wengine wanajuzisha safari ya haramu kwamba anapunguza. Kwa nini anapunguza? Kwa sababu dalili haikuja kuainisha ni safari gani. Kina Dhahiria, kuna madhhabu inaitwa Adh-Dhahiria. Mnusuru mkubwa wa madhehebu hiyo ni Ibn Hazm al-Andalus rahimahullah. Yeye ni dhahiri tu, lakini dhahiri yenyewe inafika mahala naye inambana, sababu kuna vitu kivichukua dhahiri tu dhahiri tu, yani juu ya dhahiri dhahiri yake tu, kuna wakati inafika na yenyewe inakwama. Kwa hiyo kama alivyosema hapa, kwa mujibu wa kauli ambayo ni wanachuoni waliokuwa wengi, hii kupunguza swala ni sadaka. Sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqata. Sadaka anapewa dereva wa gari la bia, anasafirisha bia kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, eti naye apunguze swala, naye apewe hii sadaka, yani arahisishiwe, sababu asili au nini, hekima wanasema ni mashaka. Sasa huyu anaendesha gari la bia, yani tumpunguzie uzito na tabu ili aweze kupeleka hizo bia huko anazopeleka, kitu ambacho ghairu maaqul aslan. Tumeelewana? Hakikubaliki. Naam, anasema almasalatu rabi'a, masala ya nne, hal yaksuru man nawa aliqama, je, anapunguza swala yule aliyonuia kuishi? Yuko kwenye safari yake, lakini nia yake ni kuishi katika hilo eneo. Je, kwa ile nia yake tu, japo hajaamua kuishi, lakini ile nia yake imekaa hivyo, je, naye ana haki ya kupunguza? Anasema man nawa al-iqama yahtaji ila tafsiri, kwamba yule ambaye aliyenuia kuishi katika eneo hilo inahitajika ufafanuzi kuhusiana na hukumu yake. Je, apunguze au asipunguze? Wa bayanu dhalika, na ufafanuzi wa hilo ni kwamba annahu, kwamba mtu huyu, hakika mtu huyu, innawa al-iqamata al-mutlaqa, Lam yaksur, ikiwa atanuia kuishi pale moja kwa moja, yani hakuifunga kwa kutumia labda muda fulani au siku fulani, akaiachia tu, basi anasema lam yaksur, huyu hatakiwi kupunguza kwa sababu keshapoteza kigezo, huyu hayuko tena safarini. Kwa nini? Linidami sababi almubih lilqasri fi haqqihi, kwa kukosekana sababu inayohalalisha kupunguza kwa upande wake. Ulama usuliyin au ulama usul, kuna kaida anasema alhukmu yaduru maa illatihi wujudan wa adama, kwamba hukumu inazunguka na illa. Kwa lugha nyepesi, illa ni sababu inayopelekea kupatikana hukumu fulani. Sasa ile illa ikipatikana, hukumu ile inasimama. Illa ikiondoka, hukumu ile pia inaondoka. Illa ya safari ya kupunguza hapa ni safari. Safari ndio illa, na wanasema sio hikima, ni illa, sababu kuna hikima na illa. Hikima ionekani, yani inaweza ikaonekana au isionekane, lakini illa ili ipatikane jengewe hukumu lazima ionekane. Sasa wanasema illa ya kupunguza hapa ni safari, na huyu mtu kaishanuia kukaa, kwa maana yake illa imefanya nini? Imeondoka. Sasa kwa kuwa illa imeondoka, ile hukumu ya kupunguza pia imeondoka. Kama angekuwa bado ana nia ya kukaa ya kuwa yani yuko safarini, ile ila ya kupunguza pia ingefanya nini? Ingekuwepo. Sasa kwa sababu ila imeondoka, pia hivyo hivyo kupunguza swala ambayo ni hukumu na yenyewe imeondoka. Kadhalika innawa al-iqamata akthara min arba'ati ayyam, hii na yenyewe ina gogoro. Kadhalika hivyo hivyo innawa al-iqama, ikiwa ataamua kuishi, atanuia kuishi akthara min arba'ati ayyam, zaidi ya siku nne, zaidi ya siku nne, au qama lihajatin wa dhanna an la tanqadhiya illa ba'da al-arba, au ameishi sehemu kama lihaja, akama lihaja, kaishi pale kwa ajili ya haja fulani na shida yake, wa dhanna, na akawa anaamini kuwa la tanqadhi, shida yake haitomalizika illa ba'da al-arba'a, isipokuwa baada ya siku nne, huyu naye hatakiwi kupunguza. Tuna siku ngapi hapa sisi? Tuna siku 5 na bado tuna 2 mbele, 7. Hatutakiwi kupunguza. Haijaeleweka? Mpaka hapo imeeleweka kwamba ikiwa tanuia kukaa tu hatakiwi kupunguza. Hakuweka siku ngapi, hakuweka siku ngapi, hatakiwi kupunguza. Lakini hivyo hivyo akinuia kuishi pale zaidi ya siku 4 hatakiwi pia kupunguza. Au kaja kwa shida fulani na akadhani kwamba kwa shida ile hawezi akaimaliza isipokuwa baada ya siku 4, huyu pia hatakiwi kupunguza. Manake kama ni siku, kwa mujibu wa kauli hii, zisizidi 4. Hoja yao hapa, lianna, kwa sababu lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqama bi Makkah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Makka. Fasal, ile wakati ametoka Madina kuja Makka, sio maisha yale ya miaka 13 ya Makka, hapana. Anasema aqama bi Makka, alikaa Makka pale, fasalla biha 21 sala, akaswali Makka pale swala 21, yaksuru fiha, akipunguza hizo swala. Anasema wadhalika annahu qadima subha rabi'ati, anataka kueleza kwamba yani wajihu istidlali, yani katika kipengele hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuishi ndani ya Maka kwa kipindi kile kutoka Madina kuja Maka, akaishi pale akaswali swala 21 akipunguza katika swala hizo. Sasa panakuwa vipi hapa? Ni hoja kuwa ni siku zisizidi 4. Anasema wadhalika annahu qadima subha rabi', yeye ni kwa sababu alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kadima, alifika asubuhi ya siku ya 4. Siku ya 4 kwa maana tarehe 4. Faaqama ila yaumi tarwiya, akakaa pale mpaka siku ya tarwiya ambayo ni tarehe 8 ile. Fasalla subha, akaswali subhi, thumma kharaja, kisha akatoka zake. Asema faman aqama arbaa. Hivi tumeelewana hapa eh? Siku ya 4 ameingia pale tarehe 4, tarehe 8 akatoka, si ndio tarwiya? Kaenda zake wapi? Mina eh? Anasema fa aqama ila yaumi tarwiya, akakaa pale mpaka siku ya tarwiya. Fasalla subha, akasali subuhi, thumma kharaja, kisha akaondoka zake. Kakaa siku 4 hapo. Sasa anasema faman aqama arba'ata ayyam, atakayekaa siku 4 au aqalla au chini ya siku 4, mithla iqamati sallallahu alaihi wasallam, mfano wa kukaa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaswara, atapunguza. Maona dalili yani alivyojengea hoja ile tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Maka na akatoka siku ya 8. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mtu atakaa ndani ya siku 4 au chini ya siku 4 huko kwenye safari yake yote, kama sisi hapa tukikaa chini ya siku 4 au ndani ya siku 4 tuna haki ya kupunguza. Wa manzada atamma, na atakayezidisha zile 4 atatimiza. Wa maanahu ma dhakarna, ay wa maanahu, tumeruka eh? Anasema dhakarahu al-Imam Ahmad. Imam Ahmad rahimahullah amelitaja hili. Qala Anas radhiallahu anhu akasema, aqamna bi Makka ashara naksuru salah, kwamba tuliishi ndani ya Makka siku 10, naksuru salah, tukipunguza swala. Anasema qala Anas, anasema Anas radhiallahu anhu, aqamna bi Makka ashran naksuru salah, tumeishi au tumekaa Maka pale siku 10 tukipunguza swala. Wa maanahu, na maana ya maneno haya au maana ya maneno haya Anas radhiallahu anhu kwamba siku 10 ma dhakarna ni kile tulichokitaja ambacho ni siku 4. Yani hapa atakondoa ile kinachoweza kuonekana kwamba mbona kule ni 4 alafu hapa kuna 10. Atakuonyesha kwamba hakuna taarud baina hizi idadi mbili. Anafanua asema li'annahu hasaba khurujihi ila Mina wa Arafa wa ma ba'dahu min al-ashr, kwamba kwa sababu li'annahu, kwa sababu au kwa sababu hali ilivyo ya kutaja idadi hiyo, hasaba khurujihi ni kulingana na kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama ila Mina, kwenda Mina. Hapa anasema hapo nyuma alikaa, yani aliingia katika mji wa Makka tarehe 4, akakaa hapo mpaka tarehe 8 yaumu tarwiya ndio akatoka. Kwa alitoka wapi kwenda wapi? Kwenda katika Mina. Sasa hii ni inaanzia kwamba ni kutokana na kutoka kwake kwenda Mina na Arafa na kile kilichokuwa baada ya hapo minal ashiri ni katika 10. Yani ukihesabu kuanzia pale 8, 9 Arafa, kuna 10, 11, 10 na ngapi, zimekuja idadi mpaka ayamu tashriq. Kwa ukiunganisha zile unapata idadi 10, na idadi ndogo inakubalika kuingia kwenye idadi Kubwa. Kwa hii 10 manake alichukua zile 4 akachukua na 6 za baada ya hapa ya pale, zikawa idadi nini? Ni 10. Bado hatujachomoka sisi, tuna siku ya 5 leo na tunaendelea kupunguza. Anasema wayaksuru. Sasa hapa na anasema wayaksuru in aqama lihajatin, na atapunguza ikiwa ataendelea kuishi pale kwa haja, bila niyatil iqama, bila nia ya kuishi, fauqa arba'ati ayyam, zaidi ya siku 4. Imetupa, tumepata pa kupenyea? Hatujapenya bado. Anasema wayaksuru in aqama, na atapunguza ikiwa ataishi lihajatin, kwa haja, lakini bila niyati iqama, bila nia ya kuishi pale, fauqa arba'ati ayyam, zaidi ya siku 4. Wala yadri mata tanqadi. Tuliona tumechomoka, si tunajua kwamba tuna siku 7 hapa biidhnillah, si ndio? Hapa anasema wala yadri, wala hajui mata tanqadi, ni wakati gani zitamalizika. Au hubisa dhulman, au kafungwa kwa dhulma, au bimatarin, au kafungika pale kwa sababu ya mvua imenyesha muda mrefu. Walau aqama sinin, hata kama ataishi miaka, hata kama ataishi miaka sinin. Tumeelewana? Turudia hii ibara hii. Wa yaksuru in aqama, na atapunguza ikiwa ataamua kuishi pale, lihajatin, kwa sababu ya haja fulani, lakini bila niyati liqama fawqa arba'ati ayyam, lakini hilo kwa sharti isiwepo nia ya kuishi pale zaidi ya siku 4. Mfano, kaja mtu ana shughuli zake, hajui kama shughuli hizi zitachukua muda gani, zitachukua mwezi, zitachukua wiki. Huyu anasema ataishi, yani atapunguza kwa muda wa wote atakaokuwepo pale, muda wa kuwa haja yake haijamalizika, lakini asiwe ameweka muda kwamba ataishi baada ya siku 4, ataishi zaidi au ataishi siku 6. Akishasema ataishi siku 6 pale, tunarudi kule kule, hataki kupunguza. Wala yadri, wakati huo anaweka hilo, hakuna nia, lakini hajui mataa tanqadhi, wakati gani haja yake itamalizika pale. Au labda pia kawekwa maabusu kwa dhulma, huyu haijulikani wakati gani ataachiwa. Pia mvua imenyesha, imezidi siku 4, pa kutoka hakuna. Walau aqama sinin, hata kama atakaa miaka. Qala Ibn al-Mundhir ajma'u ala anna al-musafira yaksuru ma lam yujmi' iqama. Hii ndio kauli ambayo tunaitegemea. Ajma'u ala, wamekubaliana, ala anna al-musafira, kwamba msafiri yaksuru, atapunguza swala, ma lam yujmi' iqama, muda wa kuwa hajaazimia kuishi. Sasa hizi zilizokuja hizi zilikuwa ni tafsiri, kila mtu akatafsiri tafsiri yake, na ndio maana hata hili pia wanachuoni katika kulizungumzia, wengine akasema hii mtume kukaa pale haja yake ndio ilishia vile, ndio ikaa siku 4. Umeona hoja pia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa zile siku 4 sio kwamba hii ndio tunachukua mafuhumu la adadi. Kwanza hata mafuhumu la adadi wana khilafu wanachuoni kwamba idadi ni hii, je kinyume chake ni nini? Maana yake hapa siku 4 kinyume chake zaidi ya siku 4 haitakiwi. Lakini hata tukichukua khilafu ya wanachuoni watu wa usuli kuhusiana na mafuhumu la adad, lakini bado wanasema hizi siku 4 ndio haja ya mtume ilishia hapo. Maana kama angekuwa bado ana haja kuwepo pale, inawezekana angeongeza.
Na hiyo ndio pia wanaitumia kwamba mafhumu la adad si hoja wakati fulani. Kwa hiyo sisi bado tuko sawa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutapunguza mpaka shida haja yetu itakapoisha.